Tuko hapa kwa ajili ya tukio muhimu na la kihistoria la kurejesha fomu. Nakumbuka wiki mbili zilizopita tulikuja kuchukua fomu kwa niaba ya Mheshimiwa Tundu Lissu, na kwa mujibu wa mwongozo wa chama tarehe ya leo ilikuwa ni tarehe ya mwisho kwa ajili ya kurejesha. Kwa hiyo tumerejesha kwa wakati na nyinyi mmeshuhudia fomu ambazo tumezunguka nchi nzima kutafuta wadhamini. Kwa kifupi ni kwamba tumepata wadhamini wengi sana. Fomu hatuwezi kusema idadi kwa sasa kwa sababu fomu mpaka sasa hivi zinaendelea kuja, zingine ziko barabarani. Lakini zile zilizokuwa zinatakiwa kwa mujibu wa kanuni na mwongozo wa chama zimekamilika na zimekuja za ziada nyingi za kutosha. Shughuli yetu ya kutafuta wadhamini imekuwa ya kuvutia sana. Tumekutana na hisia za Watanzania zinazoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Watu walifikiri kwamba Chadema imekufa. Chadema iko hai. Sisi tumeshuhudia kila tunapokwenda, hatukuwa tunatoa taarifa kwamba tunafika eneo fulani kwa ajili ya fomu ya Mheshimiwa Lissu. Tumekuwa tukitoa taarifa tunapokuwa tumeshafika. Lakini watu walijitokeza kwa wingi sana, na kwa muda mfupi tulikuwa tunakamilisha idadi ya wadhamini tuliowahitaji. Kwa hiyo Watanzania wana ari sana juu kuelekea uchaguzi huu na wanamtazama Tundu Lissu kama mkombozi wao. Tundu Lissu anasubiriwa na Watanzania kwa hamu sana. Hii ndio kitu ambacho naweza nikasema. Watanzania wana imani kubwa na Tundu Lissu, Watanzania wana imani na misimamo yake na wanasubiri wamsikie ameingia nchini. Na hilo ndo ambalo limekuwa swali kubwa. Na kwa sababu mheshimiwa tayari alishasema anaingia nchini kati ya tarehe 27 na 28, ninaamini kabisa ujio wake utabadilisha sura ya siasa za nchi hii kutoka kuonekana kama upinzani umesinzia kwenda kwenye level ambayo ni ya tofauti kabisa, na tunakwenda kushinda kama tutapata mgombea ambaye Watanzania wanamhitaji. Kwa hiyo sisi tumekamilisha lile ambalo lilitakiwa na chama. Yaliyobaki tunaachia vikao vya chama kwa taratibu zao, watakwenda kuyafanyia kazi. Sisi tumezunguka kwa kujitolea. Mheshimiwa Lissu hajatutumia hata shilingi moja. Tulijitolea sisi na wananchi walikuwa wanatuchangia mafuta na kila kitu. Tumezunguka nchi nzima. Watu wako tayari na wako tayari kwa mabadiliko. Wako tayari kwa ajili ya uchaguzi. Wanasubiri chama kifanye maamuzi wanayoyahitaji wananchi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba chama kwa kuangalia hali na mahitaji ya nchi kwa sasa na mahitaji ya wananchi wenyewe, watakwenda bila shaka kumpitisha Mheshimiwa Tundu Lissu safari hii asimame kama mgombea urais. Na akisimama kwa kile ambacho tumekiona kwa wananchi, Mheshimiwa Tundu Lissu anakwenda kushinda urais mwaka huu. Huo.